Na kubadilishiwa maneno. Na mimi nafikiri kama mtu anakuwa na mgogoro au anakuwa na jambo ambalo linahusiana na ajira yake, ni vizuri akapata ushauri kabla hajachukua hatua zozote.
Hajafanya maamuzi.
Kwa mfano unakuta mtu anasema, kwa mfano ameandika barua kujiuzuru au sijui kuresign, kujiuzuru,
Mm. Tuseme kwa ya.
sijui kuacha mwenyewe kazi.
Kuacha tuseme, yani unaomba kuacha kazi.
Alafu baadaye unasema bana, mimi alinitia maneno nikaamua kuacha mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri ukapata ushauri kabla hujafanya jambo lolote. Mwingine akauliza kuhusiana na wabunge na watu maarufu, je, wana magereza yao?
Mm.
Magereza ni yale yale, lakini baadhi ya magereza kama ya Keko hivi vile, kuna sehemu zingine ambapo kuna wanakaa watu fulani na kuna sehemu zingine wanakaa watu wa kawaida.
Ah, kumbe okay, kumbe kuna nani kidogo hapo eh?
Sijajua kwa magereza mengine huko, lakini kwa Keko hilo na uhakika nalo.
Ah, okay, sawa sawa. Sawa.
Lakini kuna mwingine ameuliza kuhusiana na talaka, ndoa ya kanisani nianzie wapi? Kama una mgogoro wote wa ndoa na una process ya kufanya talaka, hatua ya kwanza sheria inatuelekeza kwamba